Next up inamhusu mtangazaji and mwanaharakati wa hip hop anajulikana kama Kalapina. Kalapina tumemfahamu sana kwa muda mrefu, amekuwa kwenye game ya Bongo Flava hip hop kwa muda mrefu toka kipindi kile yupo na kikosi cha Mizinga, lakini pia nadhani toka aanze hizi harakati zake za utangazaji kwenye mziki wa Bongo Flava design kamba alikuwa ametulia kidogo, so ana ngoma mpya inajulikana kama Nawacheka and we have him kwenye Clouds. Inakuwaje?
Swala la kwanza ambalo mtu anajiuliza kutoka kwenye title ya ngoma, unawacheka wakina nani?
Nacheka watu ambao wanakwamisha jitihada. Unajua wabongo tuna hulka hiyo ya kupenda kukwamishana. Unataka kufanya kitu, unafanya movement. Sisi tunaona hustle zetu na struggling zetu kwenye hip hop ni kama struggling za Mheshimiwa Rais Magufuli katika kuijenga nchi hii. Kuna watu wanajaribu kutaka kukwamisha, unaona kwenye social network na watu wengine mbalimbali kwamba hakuna kinachofanyika, lakini kiukweli nchi ina move on. Ndani ya miaka miwili unaona miradi mikubwa, Stiegler Gorge, sio madege kama hayo, au sio bana, umeme mkubwa kama huo, reli zinapita za kisasa, kipindi cha ndani ya miaka miwili tu. Kwa hiyo ni mtu anafanya kazi na yeye hicho kitu kinamkwaza techa kukwamishwa. Na wacheka hata wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawapendi amani ya nchi. Kuna kipindi kuna watu walikuwa wanataka eti itokee noma nchini kwetu. Wacha tuuane tupigane, for what? For what? For which purpose? Ili iweje? Na tulichukua hii slogan na wacheki tu hii wakati anakemea masuala ya watu kutaka kuleta noma, akiwaambia kwamba mimi nawacheka tu nyinyi, hamwezi kufanya chochote. Kwa mimi nawacheka wapinzani wangu kisanaa, na nawacheka wote wanaokwamisha jitihada za mtu anapotaka kufanya jambo la maendeleo. Kama mimi harakati zangu za madawa, unaona watu wengi atafika wapi, hawezi kupata sponsor na nini. Watu wana diss tu, lakini ninachofanya kina make sense au haki make sense? Kina make sense. Kwa hiyo mimi nawacheka hao wote ambao wamekaa pembeni kazi ku diss jitihada za wenzao.
Idea ile hadi kufikia kutumia vocal za mheshimiwa na vitu kama hivyo, ilikujaje kujaje?
Idea kweli lazima uumize kichwa, kwa sababu sanaa ni ubunifu. Unapoangalia sasa hivi industry yetu imekosa ubunifu. Watu hawabuni, wanagezana gezana tu, fulani kafanya nini na mimi nafanya hivyo hivyo. Sasa sisi ukiangalia video kama Mstari wa Mbele miaka ya nyuma imeweza kutikisa game kwa sababu tulibuni kuvutwa na magari, sijui tupo kwenye maji, umeona vitu tofauti. Kwa hiyo ni watu ambao tunapenda kuwa unique, tufanye vitu ambavyo mtu mwingine hajafanya bado, ili uone kikosi wanakuja tofauti. Kwa hiyo tulitaka kuja tofauti.
Ulichukua muda kidogo kufanya maamuzi na kuhama chama, lakini
Ni kweli, kwa sababu nilipokuwa nimeona kabisa kwamba sasa hivi nimekuwa sehemu sahihi. Kwa sababu yale mapambano ya kupiga vita ufisadi ndo ni sehemu ambayo mimi nipo na ndo vitu ambavyo mimi napenda. Mimi napenda kupiga vita ufisadi. Mimi napinga watu kujilimbikizia mali. Sasa yanafanywa na nani hao sasa hivi? Tukiangalia lazima tuwe wa kweli, tuache unafiki kupongezana mtu amekufa. Mimi nampongeza mtu akiwa yuko hai. Mimi nawacheka tu, nawacheka watu wanazingua. Acha ni fry. Yeah.
Kamanda Mroto alitoa kauli ambayo inaonekana kama ni ya kukandamiza au kukandamiza demokrasia.
Si kweli. Si kweli. Demokrasia si kufanya vurugu. Demokrasia tushindane hoja, tushindane sera. Tunashindana kwenye sera. Watu wanataka kufanya vurugu, wanataka kutoa utawala madarakani ambao umechaguliwa kidemokrasia. Nani anakandamiza demokrasia sasa?
Anayepinga apigwe.
Dola ipo kwa ajili, dola ipo kwa ajili ya kulinda amani za wananchi. Sio kila mtu anataka kuona utawala unatolewa kwa nguvu kwa maandamano. Tunaangalia Syria. Mimi nafuatilia siasa za mataifa ya nje. Syria sasa hivi nchi imebomoka toka mwezi Machi mwaka 2011. Watu walianza na maandamano hivyo hivyo. Mwisho wa siku maandamano yamezaa ISIS, magaidi ambao wanachinja watu, wamevunja misikiti, wamevunja mahekalu, wamevunja makanisa, baka watu, wamefanya mambo ya kinyama ambayo katika historia ya dunia hayajawahi kutokea katika nchi ya Syria. Kwa hiyo lazima udhibiti aina yote ya machafuko ambayo itapelekea taifa lenu likose kuwa na amani. Tunafanya kipindi kama sasa hivi, mitutu ingekuwa nalia hapo Morocco mzee, tungekaa hapa. Yeah.
We ni kati ya wanaharakati ambao kipindi cha nyuma kama mambo yote umefanya, umetumia nguvu za ziada, umechukua sheria mikononi na vitu kama hivyo. Ni kitu gani kimekubadilisha?
Nimeona hizo formulas hazileti matokeo chanya. Umeona bwana, mimi nishaandamana mzee. Wewe una mtu anaongelea maandamano kakaa tu chumbani kwake kwenye Instagram anaposti. Mimi nishaandamana sio mara moja mara mbili, unaona jeraha hili.
Ilikuwa maandamano.
Marungu ya polisi yaniko front line. Lakini mwisho wa siku nimegain nini? Nani, kuna mtu amenilipa chochote hata shilingi 10 mimi kupasuka hapa hadi leo nimekuwa na kovu hivi. Watu kibao na wajua wamepoteza maisha, wamepoteza viungo vyao vya mwili.
Kuna mtu yote anawazungukia nyuma kuwacheki bwana, damu mlikuwa front kwenye maandamano. Kwa hiyo lazima tuuse akili zetu ambazo Mungu ametupa. Tunahitaji amani, tunahitaji maendeleo. Sasa hivi tunaona maendeleo yanafanyika, ndio mambo ambayo tulikuwa tunahitaji haya sisi. Tunahitaji viwanda. Viwanda vikiwepo mzee, ajira zitakuwepo za kutosha. Watu watakuwa wakai soba soba mpaka wanakaa wanavuta madawa kwa sababu hakuna mitikasi town. Yeah.
Watu wasiojulikana ilikuwa ni project kabla ya hii hapa.
Yeah, watu wasiojulikana tunaona sasa hivi wapo. Hakuna hizo issue tena. Serikali inafanya kazi. Kuna kipindi Kibiti wamepotea, tusikii tena.
Wamepotea wale watu,
Kuna kipindi Kibiti Rufiji zinalia, watu wanatekwa. Hakuna hayo mambo sasa hivi. Yeah.
wamepotea
Wamepotea, hakuna. Wewe umesikia tena nani ametekwa, amefanya nini na nini?
waliojulikana, lakini bado
Hawajajulikana kwa sababu hata unga wenyewe tunapambana nao. Kuna kipindi watu walikuwa hawajui wauza unga kina nani, lakini mwisho wa siku wamekuja kubainika, wako magerezani na watu wasiojulikana, nina imani watakuja kubainika kina nani.